Hali kidogo inasaidia kwa sababu unapita kwa wakati yani gari hazinasi kwa muda mrefu, maana ilikuwa ikifika unakutana na msururu wa magari, kwa hiyo mtu kufanya mambo yako kwa haraka inakuwa changamoto. Namshukuru mbunge kwa kutengenezea, maana kipande waga kinatusumbua sana, hasa kabisa mvua ikinyesha. Uwaga tunapata tabu kama yani sehemu tu ya muda mfupi unatumia muda mwingi, hasa kabisa hapa ndo palichimbika kabisa. Ila sasa hivi kama anapotutengenezea nashukuru sana.
Yaani mpaka dakika hii kwa maendeleo haya na kwa hayo magari ambayo kwamba nimeyakuta hapa sasa hivi na yakiwa na utaratibu wa kurekebisha barabara hii, niseme kwamba nimpe big up sana mbunge wetu, na pia tuseme kwamba tuendelee kuwa naye pamoja kwa sababu ni kijana kama sisi tulivyokuwa vijana, tuendelee kuwa naye pamoja na maendeleo sisi vijana tunategemea kutoka kwa mbunge wetu.
Sasa hivi bwana, kidogo hali inaendelea vizuri na kifusi nini kinaendelea kama hivi tunavyoona. Kwa hiyo hali halisi Mwenyezi Mungu anasaidia. Tunamshukuru mbunge kwa nguvu zake na kwa kujitolea kwa sisi wananchi wake na kutupenda.
Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi tunamshukuru Mheshimiwa mbunge Salim Alaudin Hasham kwa namna moja au nyingine alivyoona kuwapunguzia wananchi adha, hususani mvua hizi zinazonyesha sasa zimeharibu barabara. Kuna mashimo makubwa sana kutoka barabara ya Lupiro kwenda Mahenge, lakini kwa uwezo wake na namna yake na huruma ya wanaulanga ameamua kujitolea na kampuni yake ya International Ruby kwa sababu ya kufukia mashimo yale makubwa makubwa ili kuwawezesha wananchi wake na Watanzania kiujumla wanaoenda kupata huduma katika wilaya ya Ulanga ili waweze kupitika kwa urahisi.
Lakini napenda kumpongeza na kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa mbunge wetu Salimu Alaudin Hasham kwa kutengeneza haya maeneo, na ilikuwa ni plani ya sisi waheshimiwa madiwani. Tumemwambia mheshimiwa wetu mbunge, ameridhia na amekubali kufanya kazi hii kwa ajili ya wananchi wa wilaya ya Ulanga. Tunamshukuru sana, hatuna cha kumlipa na aendelee kutusaidia sisi wana Ulanga kwa sababu matatizo haya ya mvua yamekuwa makubwa sana.